Baraka buchafu bunapita bya mingi sana, ndio tunaamua umo tulogote buchafu.
Ndiyo, chama chetu Alliance des Nationalistes pour un Congo Emergent, ANC kwa kifupi, inalenga mageuzi ya maisha ya Wakongomani. Wakongomani wanaishi katika umaskini sana, na ndio maana uliona devise yetu inasema, inaanza na neno travail, emergence na prosperité.
Tulichagua vibaya sana, ndio maana sie bajene natakiwa na sie twende bungeni tutetee tarafa letu la Fizi.
Yeah, bwana, kwa majina nakuletea tena kitu kizuri sana. Bwana Abubakari anazidi kunitekenya kwenye kwapa langu. Wewe anakutekenyea wapi? Basi mimi sitaki kukuchosha sana, na leo tuko parti yetu hapa ya Mama Sango ambao walifanya leo kasherehe kadogo tu ambako waliogota mauchafu chafu kidogo kidogo na kufanya vitu vizuri sana. ISA inafanya vitu vizuri tarafani Fizi. Kwa leo waliacha kufanya sherehe yao le Wimas, na leo ndio wamefanya sherehe yao kama ile siku ya Wimas ambao wako pamoja na watu wao, na leo walionyesha kwenye vile letu la Baraka kuonesha usafi. Wanakuambia popote palolipo ufanye usafi. Je, kwako unafanya usafi ndugu mtazamaji wa The Jofa? Basi mengi zaidi Abubakar akuingize kundani zaidi.
Ni mwezi ambao unahusika na mambo ya wafamu. Ndio tumechagua hii leo sisi tufanye shughuli la fahamu, na ndio unaona wanawake ndio wengi hapa. Pamoja na ile tumeongeza sasa lazima officiel, kwa sababu parti yetu ANC ni parti ambayo iko mterritoire, lakini ilikuwa bado kufanya lazima officiel. Kwa hiyo tumeshukuru wanamemba wote wote wote, Mungu awabariki, Mungu awabariki kushiriki nasi hapa katika hii kikao chetu. Na kikao chetu bado hakijamalizika kwa sababu kuna maji hapa, kuna uji ambao mtakunywa hapa. Mlikuja labda asubuhi sana na pale mkule kidogo, kisha tutakuwa tunaenda kwetu pamoja na kusambaza kule kumanyumba kwetu, kusema kama kuko parti kubwa sana ambayo imeundwa na notre autorité morale Basengezi Katintima. Unaona? Basengezi Katintima Norbert ndio autorité morale wetu ambayo aliunda hiyo chama pamoja na wengine wa kamaradi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana ujio wenu, participation yenu, uungaji mkono wenu, mnatuunga mkono, mnaunga Norbert Katintima Basengezi mkono kwa sababu ni mtu ambaye yuko na akili nyingi, anapenda maendeleo. Unaona kama slogan yetu premier mot iko travail, maana yake kazi. Sisi tutatumika kazi, bila kazi hawezi endelea, bila kazi hawezi fanikisha. Sisi tutatumika kazi na tulishatumika. Naona mikono ya kila mtu iligusa, si ndio vile? ANC viva! Asante sana. Hivi sasa tutaingia katika nyumba yetu hapa. Wale wenyewe wataenea kuviti mule ndani kwa sababu nafasi ni ndogo, wataenea. Wale ambao nafasi itakuwa ndogo watakaa hata hapa nje, tutakuwa tunashiriki pamoja. Asante sana.
ANC viva! Tuko tunapenda watu wafate utaratibu kidogo. Tutaanza na waalikwa, kama kuku wenye tuliinvite na wanakuja ndio wataanza wa kwanza kuingia. Deuxièmement, tunaanza kwanza na wazee, wazee watafata. Waenee kwa viti.
Naam ndugu mtazamaji, na leo ndo tumemkuta Mama Sango, ndo tumembana siku ya leo atuambie mawili matatu. Mama Sango, jambo kwanza.
Jambo sana mtangazaji.
Kwa majina wala kuna majina mengine zaidi ya hapa?
Ndiyo, mimi ni Mama Sango Batenji Neto wa Mtonga.
Chama chetu tulifika mwaka gani hapa kwetu?
Ndiyo, kama gisi nimejitambulisha, Mama Sango Batenji Neto wa Mtonga, ni mimi fédéral territorial wa parti Alliance des Nationalistes pour un Congo émergent pa territoire ya Fizi.
Tumeona leo sherehe zimekuwa zimepita, baadhi mauchafu kidogo kidogo umeonesha baadhi na watu wako. Je, ulitaka waoneshe nini na ulitaka useme nini?
Ndiyo, maana hapa tunakuwa na mwezi wa mwanamke, mwezi wa kina mama, na Alliance des Nationalistes pour un Congo émergent imeona kama sio vema mwezi wa mwanamke uishe bila ANC kufanya chochote kile. Ndiyo maana tumesimama kideti leo kutaka kushindikiza mwezi wa mwanamke ili kufanya hata jambo fulani. Maana ANC ni chama ya kisiasa ambao inashindikiza hasa mwanamke na kijana.
Na swali letu la tatu ambalo tutakuja kuuliza, tumeona vijana wameandikisha kwenye vikaratasi. Je, unataka useme nini na unataka uoneshe nini?
Ndiyo, kama mmeona vijana wengi kabisa wameandika kwenye vikaratasi hapo, yani wameingia kwenye chama. Tunaita kwa lugha ya Kimombo ni adhesion massive wamefanya. Yani vijana wanafurahia chama chetu, wanafurahia afu wameingia kwa wingi sana, zaidi ya watu 180 wameingia kwenye chama leo. Ndio maana umeona wanaandika andika vikaratasi, ile ni kuingia kwa wingi au adhesion massive.
Wala niulize vizio ya chama chetu wala ndoto ambao unategemea kama uwe mkurugenzi ambao unatia chama chetu hapa tarafani Fizi.
Ndiyo, chama chetu Alliance des Nationalistes pour un Congo émergent, ANC kwa kifupi, inalenga mageuzi ya maisha ya Wakongomani. Wakongomani wanaishi katika umaskini sana, na ndio maana uliona devise yetu inasema inaanza na neno travail, emergence na prosperite. Na ndio ile tulionesha leo. Tulipita katika mji wetu wa Baraka, tuko tunafanya usafi kidogo kidogo, ni kuonesha kama ANC inataka kufanya kazi, maana bila kazi hakuna kupata na hakuna mafanikio. Na ndio maana tumesema kama vijana wajiunge kwa wingi na wamama waje kwa wingi ili chama chetu kije kitupatie namna ya kuleta mageuzi kwa maisha ya Wakongomani. ANC imeundwa mwezi wa 6 mwaka 2022 na imepata vitambulisho mwezi wa 10 mwaka 2022. Na kwa hapa Fizi imefika katika mwezi wa 12 mu 2020. Na hivi sasa tuna miezi 4 ya kazi, lakini kwa kuwaonesheni kama chama chetu kimepokelewa sana vizuri na wakaaji wa teritwari ya Fizi
Mama, jambo kwanza.
Jambo sana.
Mimi kwa majina nikuite nani?
Kwa majina utaniita Sombozi Mwembo.
Yes, siku ya leo tumewaona barabarani na siku ya leo tunaona hapa kuna sherehe, mkikuwa mnaogota mauchafu uchafu. Kuna nini kinachoendelea?
Siku ya leo tunalogota uchafu, tunaanzia kule kutoka kule paka huku. Tunalogota buchafu ajili tunaona Baraka buchafu bunapita ya mingi sana, ndio tunaamua umo tulogote buchafu. Buchafu buko mingi sana na kipindupindu kiko nakuya ajili ya uchafu. Ndio tunaamua mo tulogote mabuchafu ndani ya Baraka Fizi.
Na je, wakina mama wenzako ambao wanapokuwa nyumbani na chama chenu tunaonesha kufanya usafi ndio kitu bora, wale wakina mama wanafanya mauchafu kwao, je, mnakuwa na kipi cha kuwashauria kama kuambia?
Ba mama wewe wanafanya uchafu nyumbani kwao, tunapasha kubashauria sana ajili buchafu ni kitu kia mbaya. Na ile buchafu inaleta magonjwa mingi, inaleta kolera, inaleta tifoide, inaleta magonjwa mingi sana. Sasa jua ile tunapasha kushauria ba mama bakwe na usafi ajili ya watoto. Mtoto sana toka kutoaleta na mama mikono.
Shukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kuongelesha watu mambo ambayo imepita leo. Ni mambo ambayo imeshangaza, lakini sio mazito ya kusumbua zaidi, sio kampeni wala sio mambo yenye inaweza kasumbua hata serikali yetu ya Kongo, lakini ni julisho kidogo ya kuwaonesha kama sisi ANC tuko kwa ajili ya usafi ya vile yetu ya Baraka na kwa maendeleo. Tulitaka tuoneshe mfano hiyo, lakini sio kazi yetu, lakini kwa mbele tunaamini kama tutafanya hiyo kazi, kwani kuna wahusika wenye wanahusika kufanya hiyo mambo, lakini hawaishughulikie kama vilivyo. Ndio tulitaka tuoneshe hiyo mfano. Leo tumekusudia kupita ni kwa kugomboa hiyo muda wetu mwenye rais mwenyewe Tshisekedi Tshilombo aliongelesha watu kama wasiandamane hiyo siku ya 8 Mars kupitia gisi tuna utata wa vita huko Kongo DRC, usisa hapo Goma. Ndio sababu sisi tumegomboa muda kwa.
Hiyo kufuatana hiyo muda tukupita, tumepita kwa leo tarehe 24 kwa kulogota logota, kwa kuonesha kama parti yetu iko na itafanya kazi katika huyu mji, lakini bado si kwa muda ya kampeni.
Élection yaanza na tuanze kusélectionner watu mtu sasa, yeye atakuwa candidat wetu ku province, na yeye ataadhérer leo, na yeye ataadhérer leo, kwa sababu sisi hii étape yenyewe tuko nayo, tutafanya adhésion massive. Adhésion massive maana yake kuingiza watu kuchama kwa wingi, ndio adhésion massive tutayafanya hapa, na yeye pia ataifanya, ijapokuwa alikuwa alionyesha nia ya kuwa candidat na ataadhérer. Sijui kama anasema neno au hapana.
ANC, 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 Jeunesse oye! Jeunesse oye! Wamama oye! Wapapa oye! Tulichagua vibaya sana. Ndio maana sie bajene natakiwa na sie twende bungeni tutetee tarafa letu la Fizi. Tusiogope mtu, akwe waaye, akwe waaye, twende tu. Tutabakia hivi mpaka wakati gani? Tutabakia nyuma mpaka wakati gani? Japokuwa tukachagua viongozi wazuri. Inabidi sisi jeunesse tujiunge mkono kwa mkono, tuangalie jinsi tunaweza tukatetea tarafa letu la Fizi. ANC, ANC, msiogope mtu hata yoyote, kama kufa tutakufa. Eske mwansamble ukisema juu ya tarafa letu wanakufukuza kazi? Wanakufukuza kazi. Mshoya député mwana hapa kwenu anasema hakuna mwatamu anasema kanijua nini? Bana hawana compétence. Inabidi sasa sie jeunesse tufanye nini? Tuingie sie peke madarakani. Batabakia ba conseiller wetu kule. Hatuna besoin yabo mule. Tuko na besoin wa kwenda ba conseiller wetu. Kama kufa tutakufa. Haikuwa sema ukipambana nabo ndio utakufa. Hapana. Lakini ni nini? Kuondoa tu woga na kupambana. Jeunesse oye! Jeunesse oye! Inabidi kwa sasa tuchague vizuri sana. Inabidi tuchague vizuri. Kwa majina naitwa Jile Asa Berias, na kama pako banapataka ma media nini, nazoea kusema sana juu ya tarafa letu la Fizi, na Mungu akinisaidia nikiwa mbunge, niko tayari kutetea tarafa langu la Fizi. Siko pale sababu ya kuleta maprojecteur barabara bongo, hiyo ni escroquerie. Cha muhimu tu kese tunapenda sie tukuona unasimama mwansamble unasema juu ya territoire ya Fizi, basi hatuna besoin tuletee kitu huku juu ukisema tu itakuwa exécuté. Na tuache siasa ya ushabiki, hiyo ndio tuache hiyo. Uko pako mtu atasimama tu pale mbele anafanya meeting aseme oh, monsieur le président a fait ceci. Alifanya nini? Wewe uliona nini? Hakuna. Kama kufanya kitu unasema kufanya kitu. Inabidi tuangalie vile tutafanya na inabidi tuchague mzuri, tuangalie kitu tunaweza tukapata watu wa kutusaidia sisi.
Mwende pale mbele.